Halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani imetenga kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kununua gari mbili mpya za kubeba wagonjwa.
Na maneno mengi ya wananchi juu ya uongozi wao. Nilipata nafasi ya kuongea na wakuu wa halmashauri ya
Hatua hiyo inalenga kuziba pengo la magari mawili ya halmashauri hiyo ambayo yamepata ajali, hivyo kuifanya halmashauri kubakiwa na gari mbili kati ya nne ilizokuwa nazo hapo awali.
niliwapa taarifa kwanza juu ya uharibifu mkubwa uliotokea katika ambulance yao,
Mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete ameeleza hayo katika hafla ya kuwaaga wanafunzi wa shule ya msingi ya Kibiki, ambapo ametumia fursa hiyo kuwaelezea wananchi hao hatua ambazo serikali yao imezichukua.
kueleza juu ya mkakati ambao wanaenda kufanyia kazi. Ni kwamba kwanza yako mambo makuu mawili ambayo tulitaka kufanya.
Sanjari na hayo, mbunge huyo amesema kuwa kwa sasa halmashauri imetoa gari moja katika ofisi ya mkurugenzi ambayo inaanza kuhudumia wagonjwa kabla ya kununuliwa gari mbili ambazo zitanunuliwa hivi karibuni.
Moja ni kuwapeleka katika magari tulionayo katika kufanyiwa licha ambayo inafanana na huduma na mahitaji ya wananchi wa Kibiki wanaotaka, basi hiyo kwanza tulitoe iweze kuwahudumia wananchi katika kipindi hiki ambacho tunahangaika kutafuta ambulance. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni nini kufanya ndani ya halmashauri ili kurudisha huduma ambazo wananchi wanazitaka. Mheshimiwa mkuu wa shule, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule, wakati tulipokuja kuomba ridhaa ya wananchi hao, katika moja ya mambo ya msingi ambayo tuliwaahidi wananchi wa halmashauri ya Chalinze ni kwamba tutahakikisha tunapeleka ambulance katika kila tarafa ya Chalinze. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, katika kufanyia kazi jambo hilo, mimi kama mbunge wao nilihangaika nikapata ambulance mbili tukazileta katika halmashauri, lakini pia ambulance halmashauri wakatafuta ambulance moja wakaileta. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli akatoa ambulance moja kwa ajili ya wana Chalinze. Kwa hiyo katika tarafa tano tulizonazo tulifanikiwa kupata ambulance ngapi? Nne. Ambulance zile zikafanya kazi, lakini kama unavyojua tena kuna mambo haya ya utendaji wakati mwingine kuna changamoto sana. Ambulance moja kwa kutofanyiwa service wakati wa muda ikapata breakdown, ikaharibika. Ambulance nyingine nayo ikapata shida, ikagongwa, tukabakiwa na ambulance mbili. Ambulance moja tukawa tumepeleka katika kituo cha afya Miono ili tuweze kuhudumia wenzetu wanaoishi katika upande wa kaskazini mwa jimbo letu la Chalinze, lakini ambulance moja ikabakia huku upande wa Chalinze ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Baada ya ajali ya juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Chalinze imebakiwa na ambulance moja, na ndio maana nilipokuwa nazungumza siku ya wananchi wa Chalinze niliwaambia kwamba ninakwenda katika kikao cha kamati ya fedha ya halmashauri ya Chalinze. Moja wapo ni kwamba kama ikibidi mkurugenzi wetu atembee kwa mguu ili wananchi nyingi wa Chalinze wapate huduma ya ambulance, tutafanya hivyo itakapobidi. Lakini pia kama ikibidi idara moja ikose gari ili wananchi wa Chalinze waweze kupata huduma za ambulance, tutafanya hivyo itakapobidi. Katika mkutano wetu tuliofanya baada ya mahojiano na mawazo ya watu wetu, ofisi ya mkurugenzi imetoa gari lake moja ambalo sasa litatumika kama ambulance kwa wananchi.